Tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri, serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Kazi hii nataka ifanywe kwa Kenya yote mzima, ifanyike Kenya yote mzima. Tunapigana na adui matano makuu ya binadamu. Tunaendelea vizuri? Kwanza, haki ya kuishi, the right to life. Pili, haki ya kupata chakula, the right to food. Tatu, haki ya kwenda malazi, right to shelter. Nne ni haki ya afya mzuri, right to good health. Tano ni haki ya elimu, right to education. Haya ndiyo maadui makubwa ya binadamu ambayo tunataka kupigana nao. Ndio sababu kuona mambo ya affordable housing scheme inalenga hiyo mambo, ili watu waanze kuishi kama wanyama kwenye maslums, wao ni malazi vizuri pale ambayo wanaweza kukaa, ambayo kuna maji, kuna choo na kuna stima. Naelewana vizuri? Tuwache mambo ya kuishi vile tulikuwa naishi zamani, ati mtu anakwenda Godala. Sasa wanaishi, I'm telling them the reason why we need to change how we are living in our society, why we must bring in affordable housing to bring people living together which are planned so that you have got infrastructure, there's roads, there is water, there's sewage, and there's also other health centers and education centers. This is very important in our society. Hayo ndio ilikuwa sera ya chama chetu cha ODM. Haya yote tulikuwa naye katika mpango yetu ya Azimio ya Umoja. Na kwa sababu tunaona sasa hata watu wa Kenya Kwanza wameiga mpango yetu, na hii ni kitu mzuri. Mimi nataka hawa watu wananchi wetu waunge hawa mkono. Hapa Homa Bay, hii mambo hapa mmeona hapa mambo ya stadium, Raila Odinga Stadium, siko pale, siko Raila Odinga Stadium siku ya Jumatatu.